Sogea hivi. Sogea hapa. Shika vidole. Usiniangalie mimi, kamata vidole. Ase, inama. Inama, shika vidole. Allah. Darasani. Niangalia kwa dharau. Mtanyooka tu. Hata kama msijifanye, najua mmeumia washenzi nyinyi.
Mwalimu, hivi kwa nini unawapiga hawa wanafunzi?
Kwa nini nisiwaadhibu?
Alafu wewe hapa ni mgeni. Hivi tangia umefika hapo ushawahi kutuona sisi tunawapiga hawa wanafunzi? Hebu mambo mengine wewe unauliza kwanza.
Kivipi yani?
Hebu mwambie huyu.
Yaani kiujumla hawa wanafunzi waga tuwachapi hawa. Maana kila mwalimu aliyethubutu kuwachapa aliishia kupotea tu.
Hivi nyinyi walimu ni mna akili timamu kweli nyinyi? Yaani watekaji waache kuwateka mabilionea huko, sawa, wakachukue mali, waache kuwateka watu ambao wanaiongelea vibaya serikali, waje kuniteka mimi mwalimu ambaye na waadhibu wanafunzi kwa kukosa. Hawa watekaji gani watakuwa hawana akili? Mimi siamini kwenye hicho mnachokiamini. Mimi nasema hivi, mwanafunzi akienda hovyo lazima ni mwadhibu. Kauli mbiu yangu moja tu, mimi hapa mwalimu, mwanafunzi akiwa mtovu wa nidhamu, haelewi anachofundishwa na kuelekezwa na walimu wake, bakola na adhabu nyingine ndiyo msingi wa hili jambo. Haiwezekani mwanafunzi anakuja hapa manywele marefu, sawa, wanakosa nidhamu, alafu ni wachekechekeni, napiga bakola. Hala, ebo.
Mwalimu. Iweni huyu mwalimu, sidhani kama kesho atafika huyu. Na hivi anajifanya jeuri.
Yaani tumwombee tu Mungu, maana hajui alitendalo.
Wanafunzi wachawi.
Sasa hivi ni saa 4. Na huyu mwalimu mgeni mpaka sasa hivi hajafika. Wewe unahisi nini kitakuwa kimemkuta?
Sio kuhisi ni nini kimetokea. Huyu kashapotezwa huyu. Yaani kwa kitendo cha kuwachapa wanafunzi wale jana, huyu kashapotezwa huyu. Naona ni huyu anakuja.
Mwalimu, uko salama?
Kwani mmesikia taarifa mnaumwa?
Tulijua umeshapotea wewe. Maana wale wanafunzi mtu ukiwachapa lazima upotee. Tukajua umeshapotezwa tayari.
Yaani nyinyi ni walimu lakini hampo smart kabisa. Hivi kweli mnaamini hayo mambo ya walimu kupoteza? Yaani mwalimu unapotezwa vipi? Mimi napotezwa vipi? Au walimu walitoroka hapa shuleni kwa madeni yao huko binafsi? Hakunaga habari za kupotezwa. Au unapotezwa vipi? Kivipi yani? Sasa nyinyi walimu akili zenu mbovu kabisa. Safi. Naona mabosi wa hii shule ndio mmefika sasa. Mimi mwalimu wenu nikifika kwa kuchelewa na nyinyi mnachelewa, si ndio? Mnachekesha, mnacheka. Nachekesha, eh? Safi, mtacheka sana. Sasa nisikilizeni. Huko mlipo, lukeni kichulachula mpaka hapa kwangu. We tulia we mwalimu. Lukeni kichulachula msinichekee mimi. Ala! Hey! Aseluka! Shika miguu. Shika, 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 shika. Aya, kwenda. Vitoto vinadharau hivi. Sogea na wewe. Shika, shika miguu. Hiyo dharau yenu itaisha. Mimi nimefika hapa. Itaisha nawaambia. Ala, shika. Shika, shika. Usinichekee mimi wewe. Kwenda. Vitoto vya namna gani hivi?
Vitoto vya 2000 hivi havina akili kabisa hivi. Kichwani hamna kitu. Vinaniletea mimi usugu.
Mwalimu, wewe hauogopi? Yaani ninakwambia ni afadhali ungetusikiliza sisi. Wale wanafunzi hawafai wale.
Sikiliza, huo ushauri wenu ndo nyinyi ambao mlisema mwanzo kuwa sijui sitoamka, sijui sito nini, na nimeamka sasa hivi mzima, mnajifahamu na shangaa shangaa. Mimi kauli mbiu yangu ni moja, Mwalimu Selemani. Mwanafunzi akiwa mtovu wa nidhamu, sawa, hawasikilizi walimu wake, bakola na adhabu nyingine ndiyo msingi wa hili jambo.
Wewe, inawezekana na wao mwalimu mchawi kama wao. Kwa sababu mpaka leo bado hajazulika, na kati walimu wengine wote wameshazulika mpaka leo hawapo.
Yawezekana. Au itakuwa wanafunzi hawa nguvu zimeisha hawa. Ndio maana yeye baada ya kuwachapa hajadhulika na lolote. Hapa sasa itabidi na sisi tuanze kuwachapa eti. Lakini hilo wazo la kijinga hilo. Hebu twende bwana.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu sana.
Kwani mama, huu mfungo unaisha lini? Maana kuna kimwalimu kimekuja pale shuleni, yani kinatusumbua iko kina kielele kiasi kwamba yani anatupiga muda mwingine. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nimuoneshe kuwa sehemu aliyowasha moto hakustahili kuwasha.
Nasemaje?
Yaani mama wewe acha tu. Katuchapa, katukung'uta, katupigisha kichura. Hapa nipo nimechoka. Fimbo zinauma mama. Yaani tumejikaza tu.
He. Huyo mwalimu ni nani mpaka aingie maungoni mwenu? Kwani walimu wengine hawajaambia nyinyi hamchapwi?
Kameambiwa sema ni kajeuri, yani kanaonekana yani kajeuri jeuri afu kajuaje?
Ananichokonoa, hanijui vizuri mimi. Watoto wangu mimi anawachapa, yeye ni nani? Eh? Sasa sikilizeni mwanangu. Huu mfungo hada mwezi mmoja tu utakuwa umeisha. Baada ya hapo tutaruhusiwa kutumia nguvu zetu kama kawaida. Wala msijali, tutamla nyama kama tulivyowala walimu wengine.
Afu mimi mkubwa, yaani naomba hiyo mfungo ukiisha tu hiyo kazi nikabidhiwe mimi. Kwa sababu ndo nina hasira naye, yani sipatii picha nikimkamata, yani nikimshika akiingia kwenye 18 zangu atajuta.
Yeye ni nani na ana mamlaka gani kwenu nyinyi?
Yaani mama acha tu, na kikoti chake cheusi cheusi kasema tumuwezi.
Eh? Yaani nyinyi hamumwezi yeye. Dawa yake inachemka.
Wanaleta miujiza.
Wanafunzi wachawi hayawe.
Hayawe.
Wanafunzi wachawi yalawe.
Yalawe.
Mmechelewa tena leo, si ndio? Mimi wala hamnikomoi kama mlikuwa mjui. Mnajikomoa wenyewe kwa sababu nyinyi ndio mnayepewa adhabu. Nyinyi si mnajifanya watukutu, mmepinda, mnakuja sasa hivi mchana kweupe kama shule ya baba yenu, si ndio? Sasa mimi nafuata vile vile kama kauli mbiu yangu inavyosema. Mwanafunzi ambaye hana nidhamu, asikilizi mwalimu wake anasema nini, bakola na adhabu zingine ndio msingi wa hili jambo. Shikeni hapo.
Hivyo mwalimu anatuchukuliaje wewe? Unajua tumekuvumilia, tumekuchoka eh? Aliyokuambia sisi tunachapa hapa shuleni ni nani? Nengeneka kitakulamba.
Wewe unaniambiaje mimi hivyo? Eh? Mnanijibishaje mimi hivyo nyinyi? Mnajifanya mmepinda? Nyinyi msipigwe ni wakina nani nyinyi? Eh? Nyinyi, mimi nimefundisha vichaa kuliko nyinyi. Msifikiri kwa vile mimi ni mwalimu mpya hapa, labda ni mpole mpole au sijakutana na vichwa ngumu. Nimekutana na vichwa ngumu zaidi ya nyinyi washenzi nyinyi. Sasa leo ngojeni niwaonyeshe kwanza. Nyinyi mbona wanafunzi
Mimi niachie huko. Vipi?
Ala. Eh bwana wewe. Wewe yule mnichukuliaje mimi yule?
Wewe yule ndugu yako sijui dada yako ananijua mimi? Asila zake namalizia kwako. Shika hapa. Nimekwambia shika hapa.
Niachie huko liangalie.
Ha! Ha! Hawa watoto wananichukuliaje mimi? Wananifahamu vizuri mimi. I say, nakuja mpaka kwenu. Nasemaje? Nakuja mpaka makwenu niwaonyeshe kuwa mimi mwalimu, mimi mwenyewe nimepinda vile vile. Mnafikiri kabla ya kuwa mwalimu mimi nilikuwa muuni. Sasa nakuja niwaonyeshe huko. Hala. Eh bwana.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu sana, wanaleta miujiza.
Aha. Afadhali nimekuona. Wewe mguu ulikuwa wa kwako. Nani aliyekupa ruhusa uwapige watoto wangu?
Aha. Wewe kumbe ndiye mama ya wale watoto watukutu eh? Basi hata mimi pia huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Sitaki kujua hilo. Walimu wenzio hawajakwambia kama wale watoto hawapigwi? Wewe unanijua mimi ni nani? Na wale watoto unawajua ni wakina nani? Mpaka unaingia unawapiga. Wewe ni nani?
Sikiliza we mama, nikwambie, haijalishi wewe ni nani wala wale watoto wako ni wakina nani. Kama wewe sijui ni mjumbe, sijui mwenyekiti wa serikali za mitaa, cheo chako ni kwenye ofisi yako. Watoto zako wanapokuja shuleni, haijalishi wale ni watoto wa kina nani, inabidi wafate matakwa na kanuni za mwalimu na shule inasema nini. Sio kisa wewe sijui ni nani ndo watoto wako sijui wanyenyekewe kama nani. Mimi kauli mbiu yangu ni moja tu, mwanafunzi akiwa mtovu wa nidhamu na asikilizi mwalimu wake anamwambia nini, bakola na adhabu nyingine ndiyo msingi wa hili jambo.
Na mimi nakupa onyo, usipojirekebisha ndani ya mwezi mmoja, kupotea na kifo, hiyo ndio itakuwa msingi wa hili jambo.
Wanaruka juu sana, wanaleta miujiza.
Tisha.
Wanafunzi wachawi hayawe,
Ayawe.
wanafunzi wachawi.
Ati mkasi umeanza kuisha makali. Kesho mje mkiwa mmenyoa nywele ya kwendeni. Sikilizani. Kesho mje mkiwa mmenyoa, sawa?
Sawa.
Wale wanafunzi wakorofi wale Kiwigi na mwenzake wapo wamefika?
Ah, wale ticha waga kaki darasani. Kila siku wategea tu kupiga chimbo tu waingia darasani. Je, kuingia darasani.
Nini?
Yaani wale wazee wa chimbo
wanapiga chimbo. Kwa hiyo hiyo tabia wameanza kipindi mimi nipo au kabla sijafika?
Ah, yaani ticha atajua ni muda sana. Hapo kuzunguka tu polini unawakuta.
Ticha, wale wanafunzi wameshindikana, yaani walimu wote wapo wamewashindwa.
Eh? Eh bwana. Mbona mkuniambia sasa hii?
Yaani wale wamezoea ile hiyo ndio tabia yao.
Ameshia. Ala. Ebo.
Teacher Zombo koni nani huyu Zombo koni nani?
Teacher Zombo.
Hizi alinipanda sana ningefanya nini?
Mama!
Nilijikuta najitetea sababu napanga kinoni.
Wape?
Ila pande
sio kama nauza mimi mwenyewe nauziwa.
Ile kesi ya roba ya pande nimesingiziwa.
Mama, pande legeze kamba ili niweze kukupanga pande, yote sababu ya mchumba, ndiyo maana mimi naimba. Vipi, mbona mnashangaa?
Ah, kumbe yeye. Tuendelee bana.
Niachie bwana. Niachie.
Aha. Na leo umekuja tena na wigi eh? Si ndio? Safi sana. Mimi kama kauli mbiu yangu inavyosema, mwanafunzi akiwa mtovu wa nidhamu na hamsikilize mwalimu wake anamwambia nini, bakola na adhabu nyingine ndiyo msingi wa hili jambo. Sasa sikilizeni, na wachalaza, ukiinuka ukigusa dawati umefuta. Mnacheka eh? Mimi ndo napenda hivyo. Mkigusa mmefuta. Laleni hapo. Wanafunzi sugu na wapenda. Mmegusa? Nilisema ukigusa umefuta. Lala hapo, ulikuwa unacheka we, cheka. I like it. Umefuta. Ukigusa dawati umefuta. Nikisema lala, lala. Hello student. Sleep please. Sleep. Ah, ah. Nyinyi mlikuwa mnacheka tena, mbona mnalia tena? Ah, msifanye hivyo bwana, nyinyi ni masugu, wanafunzi sugu na wapenda. Lala hapo.
Nyinyi si ni watukutu? Sasa mimi ndo kiboko yenu. Naitwa Sazomboko, kiboko ya kunyoosha watukutu watoto. Na by the way, I am a professional when it comes to viboko. Lala hapo. Tulia. Niwasamehe. Watukutu waga waombi msamaha bwana. Eh? Nyinyi watukutu gani mnashindwa kuvumilia adhabu nyinyi? Mnawaibisha watukutu wenzenu. Eh? Mimi nawapenda sana. Watukutu bwana we. Watukutu mbwa nyinyi. Nawapenda sana we. Kuwanyoosha jamani. Lala hapo. Ai, yo, imeingia hiyo. Aya, inuka. Inuka. Watukutu bwana we. Watukutu mbwa nyinyi. Napenda sana we. Kuwanyoosha jamani. Inuka. Inuka wewe. Ala. Ebo. Sikiliza Kiwigi. Wewe ndiye mkubwa hapa. Sasa nataka muende makwenu mkawaite wazazi wenu. Nahitaji kuongea nao.
Basi nyamaza. Nyamaza, sana.
Oh, mwalimu, yaani umeamua kuniliza, umeamua kunitoa machozi. Nakwambia hivi, nitakuonesha. Nakwambia nitakuonesha. Ili chozi unanitoa utalilipa.
Kwa hiyo mwalimu, unajifanya kiburi, si ndivyo? Ile ndoto leo yote usiku unafanya hujaielewa. Sasa kitacho kukuta tusilaumiane. Tunajizima data wewe. Da yako inachemka.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi waja.
Mkuu, huyu mwalimu atatusababishia matatizo makubwa huyu, kwa sababu mambo anayoyafanya ni ya ajabu. Yaani kama hatapatwa yeye matatizo, basi tutapata sisi pia, na sio sisi tu, na shule nzima kiujumla.
Hivi huyu mwalimu kishaanza kuwachapa wanafunzi?
Sio kuwachapa, na anawasulubu kabisa. Na kwa jinsi wale wanafunzi wanavyojulikana pale shuleni na haya mambo yanaendelea, yaani Mungu wangu, Mungu wangu.
Sasa mbona huyu mwalimu bado yupo hai? Ninapotambua mimi kwa wale wanafunzi, mpige bakora moja, siku ya pili haupo dunia. Mbona yeye bado anaendelea kuishi?
Ndo hapo sasa, hapo ndo tunapochoka mwalimu, hatujui hata sababu ni nini. Mimi nilikuwa nahisi labda na yeye pia ni mwanga. Sasa shida kama na yeye pia ni mwanga, hizo vita zao za kiwanga wakafanyie huko mbali, sio hapa shuleni kwetu, kwa sababu hapa hatima yake itakuwa ni kupigana mauchawi. Huyu kampiga huyu, huyu kampiga huyu, mwisho wa siku amekosea njia, nimepigwa mwalimu mimi, mwisho wake kapigwa mwanafunzi. Hapa sikutakuwa na balaa hapa. Hapa itakuwa uchawi juu ya uchawi. Mwisho wa siku tunazulika na sisi ambao tulikuwa hatuhusiki. Mimi nilichokuwa nakiomba, huyu asimamishwe tu kazi.
Asisimamishwe. Unataka mpaka aje asababishe watu tolewe makende ndio tuone kwamba kuna umuhimu wa kumfukuza? Mkuu, mimi ninachokiona huyu bwana afukuzwe kabisa. Na kama inawezekana achomewe vyeti tu akaanze kusoma upya huyu. Huenda atajifunza.
Okay, nimewaeleweni. Mimi ninachokuombeni, mtumeni mwanafunzi akanitie huyu mwalimu.
Wanaleta miujiza.
Samahani Sazomboko, unahitajika na headmaster ofisini.
Sawa sawa, nakuja.
Wanafunzi wachawi hayawe, wanafunzi wachawi yalawe.
Nimesikia tetesi zako ndani ya muda mfupi. Je, unachokifanya unakijua?
Ndiyo mkuu, ninajua ninachokifanya kwa sababu mimi huwa na desturi yangu ya kipekee sana. Mwanafunzi akiwa mtovu wa nidhamu na hasikilizi mwalimu wake anasema nini, basi bakola na adhabu nyingine ndio unakuwa msingi wa hilo jambo.
Hapana, tatizo sio kuadhibu wanafunzi, tatizo ni kuadhibu Lita na Mela. Wale wanafunzi ushapata stori zao?
Nimesikia historia zao, lakini mkuu, mimi nahisi ni za kufikirika tu, kwa sababu kama ingekuwa ni uhalisia, hasa na mimi pia ningekuwa ni moja kati ya miongoni ya hao walimu ambao wamepotea, lakini wewe mwenyewe nadhani unaona bado nipo mpaka sasa, toka naanza kusikia maneno mpaka sasa bado nipo tu. Kwa hiyo kwa maana hiyo unaweza pia ukagundua kuwa hizo stori si za kweli kabisa. Mkuu, kuna tatizo? Mbona machozi tena?
Mwaka juzi nilipoteza binti yangu, nampenda sana, na yeye nilimpa nafasi ya kuwa msaidizi hapa shuleni. Alifundisha kwa weledi, na yeye alikuwa na ndoto kubwa sana, lakini ndoto zote ziliisha baada ya kuadhibu wanafunzi yao. Imagine, fimbo moja moja iliweza kumpoteza binti yangu, kurudi mpaka leo tukaamua kuzika bila hata kuuona mwili wa binti yangu. Mwana na nikikuangalia wewe umri wako naona kama wa binti yangu. Kwa hiyo nakuonea huruma sana, hata kama wewe sio ndugu yangu na wala sina damu moja mimi na wewe, ila naona kitakachokwenda kukukuta wewe kama kilichomkuta binti yangu. Sitamani itokee, sitamani itokee hiyo, sitamani itokee kabisa. Kwa hiyo nakuomba nisikilize, mimi ni mtu mzima.
Sawa, lakini mkuu, hivi vitu mimi bado vinanichanganya, unajua, kwa sababu yani mwalimu anapoteza vipi? Yaani mwalimu ana kitu gani cha kumfanya yeye mpoteze? Kwanza huyo mzazi wao ni nani yeye? Ana nafasi gani mpaka anaweza kumpoteza mtu? Kwa sababu kwa tunaposikia tetesi wao watekaji wanakuwaga ni majitu fulani hivi yanasijui yana hadhi gani huko wenyewe wanajua, lakini huyo mama yao mwenyewe mbona anaonekana ni mtu wa kawaida tu, yaani anawezaje kuwapoteza walimu? Hii imekaa kaa vipi?
Hapana, sio kupotezwa watu kwa kutekwa, ila wale watoto ni wachawi. Elewa hicho kitu, achana na kuwapiga wale watoto, achana kabisa. Zomboko, Una familia inakuhitaji. Achana kabisa na wale wanafunzi. Mimi nimemaliza, unaweza kwenda.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu sana, wanaleta miujiza.
Wanafunzi wachawi hayawe,
Ayawe,
wanafunzi wachawi yalawe.
Mizimu ya ukae, mizimu ya uchawi, nawaomba wakulu mnipe hata nguvu ya dharura niwaokoe watoto wangu. Wanapata shida, wanateseka watoto wangu wakulu, nisaidieni mimi, naumia, tunadhalilika, tunadharauliwa sisi, tumekuwa kama watoto, tumekuwa watumwa sisi. Nawaomba hata kama najua tupo katika huu mfungo ambao wanachama wote wanatumikia kwa sasa, lakini nipeni hata nguvu ya ziada kidogo tu nipate kusaidia watoto wangu wakulu. Naomba.
Nadhani mmeshaambiwa, sio nyinyi tu, ni watu wote, na hamna mtu anaweza kutumia nguvu zake kwa sababu tupo kwenye mfungo, na hii sio geni kwetu, wote tunalijua hili jambo. Ni desturi yetu, tukiingia kwenye mfungo nguvu zetu huwa zinachukuliwa, labda kwa sisi wenye cheo tu. Nadhani nyinyi mngesubiri tu, ukifika huo muda nguvu zetu zitarudi.
Lakini mkuu, watoto wangu wanateseka sasa. Mkuu, naomba unisaidie.
Kwa hiyo wanataka sisi tukiweke mashati kisa wanao wanapata adhabu shuleni? Hilo jambo haliwezekani. Subirieni tarehe zikifika, nguvu zenu zitarudi na mtalipiza iko kisasi chenu mnachokitaka. Na hata hivyo tumeshawasaidia baadhi ya vitu.
Hilo halijasaidia kitu mkuu, bado anaendelea vile vile.
Basi kama anaendelea, itabidi tuvumilie tu, kwa sababu hatuna namna.
Mama, yaani mama, mimi nimeshachoka. Yaani bora shule yenyewe niache kabisa mama, maana kila siku tunapigwa tu sisi.
We mwalimu wewe, we mwalimu wewe, huu mfungo ukiisha, huu mfungo ukiisha, nitakutema mura, tema mura urai, mura wangene, mura.
Wanaleta miujiza.
Wanafunzi wachawi.
Wanangu, nafikiri mnaona hali ilivyo kwa sasa. Nawaomba mwache kiburi, kwa sababu mnajua hatuna nguvu kwa sasa, na yule mwalimu wenu ni kichwa maji, haogopi dudu wala mende. Kwa hiyo mwache kiburi. Mkisema mshindane naye mtaumia nyinyi. Akiwaambieni mvae soksi mkubali, sijui mashati mnyooshe, balini. Na hilo wigi lako usilivae kwa sasa. Nyinyi kubalini, mjifanye wajinga.
Mpaka pale mtaporudishiwa nguvu zetu. Sasa ndo mtamuonyesha show. Atawajua nyinyi ni wakina nani. Lakini kwa sasa kuweni wapole kabisa. Mmenielewa?
Sawa mama.
Mnaweza kwenda.
Mama, bye.
Haya.
Haya mama.
Haya. We Lita, unasema umenielewa, mbona una wigi mkononi? Hebu liache hapo. Afu kumbe mambo mengine mnajitakia nyinyi wenyewe.
Wanafunzi wachawi.
Madamu Iki.
Wanafunzi wa
Madamu Iki. Changamka na wewe basi. Shuga yanakupita mengi. Kuna mapya huko. Yaani kuna habari moto moto. Hebu niulize kwanza habari gani?
Una habari gani tena?
Wewe kichazunguko sikapoteza.
Na wewe. Wewe hizi habari umezitoa wapi? Kwanza kakwambia nani?
Unashangaa. Yaani nakwambia si aliwachapa wale wanafunzi wale. Aliwapiga. Nasikia ni aliwapiga. Yaani za moto moto ni kwamba wale mabinti wale, kama unawajua vizuri, kumbe walikuwa wanamlia timing tu. Sasa alipowafika hapa, nikwambie ni wamemkomesha, wamempoteza. Hivi ninavyokuambia hajulikani ali. Ushangae hata saizi hapa hayupo.
Ndio maana nilikuwa najiuliza, hawa wanafunzi wanamchelewesha nini huyu mwalimu mpaka saa hizi? Kumbe alikuwa anamvutia pumzi. Sasa sikiliza, ngoja nizipeleke hizi habari kabla hazijapoa kwa mwalimu Selemani. Nisubirie hapa nakuja.
He, wewe si ulikuwa unafundisha wewe?
Nitafundisha hata baadaye.
Jamani, huyu madamu anapenda umbea huyu jamani. He.
Itakuwa ni Teacher Zomboko.
Ndio yeye, ulijuaje?
Mwalimu, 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 nakuomba mara moja. Njoo mara moja.
Kuna nini?
Hivi una habari kuwa mwalimu Zomboko kapotezwa?
Kapotezwa na nani? Na ni nani amekwambia habari hizi wewe?
We, hizi tetesi zote zilizoenea na walimu karibia wote tunafahamu. Na mpaka sasa hivi saa 7 hajafika na sio kawaida yake.
Mimi nilijua tu lazima ingemtokea haya. Maana tulishamuonya lakini hakusikia. Ona sasa aliyomkuta. Inabidi sasa mimi mniite nabii, maana kila ninachokisema kinatokea. Na ninajua lazima ni wale mabinti wale. Twende kwa headmaster. Mkuu, nilikwambia yule mwalimu tumfukuze yule, lakini sasa hutaka kunielewa. Angalia kilichoenda kumkuta sasa. Sijui hata tunafanyeje. Sijui, sielewi tunafanya nini.
Sema huyu mwalimu amezidi sana kiburi. Sisi tulimwambia kajifanya mjuaji kama vile yeye ndo anajua hii shule kuliko sisi wazawa wa hapa.
Hivi ni nani anapafahamu kwake huyu mwalimu? Twende tukamuulizie.
Hakuna anayepajua. Mimi mwenyewe nimejuana naye hapa hapa shuleni. Labda tuwaulize walimu wengine.
Maskini, kimemkuta kama kilichomkuta binti yangu.
Wanaleta miujiza.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoni.
Marhaba.
Jana Teacher Zomboko alituambia tuje na wazazi. Tumemwangalia kule tumemkosa. Tumeamua tuje tukwambie wewe kuwa wazazi wetu wana dharura. Je, tunaweza kuja nao siku nyingine?
Amewaambia vipi mje na wazazi? Na kwa nini mje na wazazi?
Kuna kosa tumelifanya.
Asikilizeni. Mimi ndo mwalimu mkuu wa shule hii. Kuweni huru, enjoyeni. Hii shule nyinyi ni ya kwenu.
Kuleta wazazi, kuleta wazazi mwenyewe. Kama kuna makosa mimi hajaniambia, basi mimi nasema nini nimewasamehe. Ruksa nini?
Wanafunzi wachawi hayawe.
Mwalimu, hawa ni wanafiki hawa. Tangu lini hawa watoto wameanza kusalimia? Yaani mimi tangu nimekuja kwenye shule hii sijawahi kupokea salamu ya hawa wanafunzi. Leo imekuwa ni ajabu leo. Na walivyo wanafiki sasa. Wanakuja kumuulizia hapa mwalimu, utadhani hawajui walichokifanya. Yaani hawa walichokifanya ni mauaji hawa. Na hapa lazima tuwapeleke polisi hawa. Au unasemaje mwalimu? Oh. Naona hili wazo la kijinga hili.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu sana.
Vipi?
Poa.
Niambie.
Tayari naona umeshaanza kufanya mambo yenu.
Jambo gani?
Na nyie. Siku mwalimu Zomboko wenyewe mmempoteza potelea pote. Ila mmefanya kitu kizuri sana. Yaani yule mwalimu alikuwa anafanya kimbelembele sana.
Mbona unatuchanganya? Sasa Zomboko kapatwa na nini?
Acheni kujifanya kama hamjui bana. Sasa hivi shule nzima inajua kwamba nyie ndio mmefanya lile jambo. Sema napongezeni sana. Mmefanya jambo zuri sana. Au ibilisi aliwapanda kichwani? Ah, ibilisi aliwapanda sasa mngefanya nini? Sema mmefanya kitu kizuri, niwapongeze. Sasa basi poa, mida.
Umesikia kuzungumza?
Ndiyo, nimemsikia.
Au wewe ndio umefanya jambo?
Ah, kama kwani mimi nina nguvu jamani.
Wale watoto nyoko, yule mwalimu ashampoteza tayari.
Oh, mimi siko serious.
Eti mimi naona tukamuulize mama.
Umeongea point, tuondoke.
Hivi mama, unajua kama yule mwalimu leo kutwa nzima hajaonekana shuleni?
Mm?
Na ninavyozisikia za chini chini inasemekana yule mwalimu kapotea kama alivyopotea walimu wengine. Mama, hujafanya jambo kweli?
Yaani nyinyi watoto ni waongo. Nisikilizeni wanangu, wakuu wakiongea huwa hawezi kubadilisha kabisa. Wameshasema kwa sasa hawezi kutupa nguvu, hawezi kubadilisha chochote. Huyu atakuwa ameondoka kwa mambo yake mwenyewe tu. Kuna vitu atakuwa amefanya ofisini kakimbia. Eti mwanangu kweli?
Yaani mama, huwezi amini, toka yule mwalimu alivyotupiga hajaonekana tena leo.
Hmm? Hii inawezekana vipi? Waturudishie nguvu kisirisiri. Hebu nijaribu kama hizo nguvu kweli zitakuwa zimefika. Hapana. Hamna, haiwezekani kabisa kwa sasa kuturudishia nguvu. Au labda amerudisheni nyinyi ili mpambane naye. Hebu jaribuni.
Kweli?
Mm. Hebu jaribu wewe mwanangu.
Au nijaribu kupotea?
Mm. Haiwezekani wanangu sisi kupata nguvu. Unielewa eh? Ila Nimekumbuka. Unajua mkuu mwishoni alisema jambo moja, nitawasaidia kwenye ndoto. Isiwe yule amepigwa bakora na mkuu, ametishwa, amekimbia.
Hapo hapo mama. Inawezekana ni kweli kwa sababu jana kipindi anatupiga nilijaribu kumwambia, nikamwambia hivi ukumbuke ndoto leo yote, alishangaa huyo.
Kwa hiyo wakuu wametuheshimisha. Asante wakuu.
Bakora bye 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 bye.
Wakulu! Wakulu!
Wakulu!
Wakulu!
Wakulu!
Wakulu!
Sandururu! Sandururu, twende. Sandururu! Sandururu, wakulu. Sandururu! Sandururu, wakulu. Sandururu. Tumeshinda!
We teacher. Njoo hapa. Njoo. Wewe ni kama viatu vyangu ni vichafu au mpaka ukumbushe kuvisafisha? Aya, njoo vifute hapo. Wewe, hilo tambala la nini? Futa na ulimi, sio nifute na hilo tambala lako. Wewe vipi? Haya, unaweza kaenda. Hem, subiri kwanza. Popote pale utakaponiona, uje unifute viatu. Sio mpaka nikukumbushe. Haya, nenda.
He, pole mwenzangu.
Yaani haya mambo yalikuwa yameshaisha alivyokuwepo Ticha Zomboko, lakini tangu ameuliwa kila kitu kimerudi kama zamani. Yaani mimi na utu uzima huu, vitoto vya 2000 vilitakiwa viniite muhenga mimi, lakini matokeo yake sasa vimenizalilisha na utu uzima huu mimi kulamba viatu, kulamba miguu mimi. Na hapa lazima niende kwa mganga. Yaani lazima niwakomeshe hawa. Wamezidi hawa. Haitakuwa wazo la kijinga hili.
Hapana, sio wazo la kijinga, ni wazo zuri. Ila naomba hili jambo nifanye mimi na wewe. Tusishirikishe mwalimu yoyote yule.
Jambo gani hilo mnataka kufanya walimu wengine wasijue? Hilo jambo la mganga ni zuri sana. Lakini hata mimi pia nina mganga wangu. Huyo mganga nilimfahamu juzi tu hapa, rafiki yangu alinipeleka. Sijamfahamu muda mrefu, kwa hiyo msije mkashangaa kwa nini sikuwaambia mapema. Rafiki yangu ndo alinipeleka kwa yule mganga. Nikatibiwa shida zangu. Nilimwona ana kitu. Hivyo basi, kwa nini tusiende kwa huyo mganga?
Hilo wazo zuri hilo. Basi twende na wazo lako.
Sawa.
Ya uganga yeha, uganga hoha, uganga ni mbelisi kwa bibi, uganga hoha, uganga yeha, uganga ni mbelisi kwa babu, uganga yeha, uganga hoha, uganga ni mbelisi kwa bibi. Hiyo siku wanatakiwa kuwepo wanafunzi wao tu shuleni. Hakutakiwi kuwepo na mwanafunzi mwingine yeyote.
Ili mimi napokuja nifanye kazi yangu sawa sawa, niwafundishe adabu. Narudia tena, hakutakiwi kuwepo na mwanafunzi yeyote. Sawa sawa.
Tutafanyaje hilo sasa?
Wewe nawe hebu acha ujinga. Ndio maswali gani sasa unauliza inawezekana vipi vipi? Mtu anataka kutusaidia. Wewe unauliza inawezekana vipi? Namna ya kufanya tutajua huko huko shuleni tukifika. Tutajadili, tutajua nini tufanye.
Wanafunzi wachawi.
Hapa mbinu ni moja tu. Kama mnavyowajua hao wanafunzi, wao huwa hawakai mpaka mwisho wa kipindi. Wao huwa wanawahi kuondoka. Sasa nataka tutumie chansi hiyo hiyo. Wao wakishaondoka tu, sisi tukawatangazia wanafunzi wengine kwamba kesho hakuna shule. Wale si watakuwa wanajua kesho kuna shule? Kwa ni lazima watakuja tu. Mnalionaje ile wazo?
Hilo wazo zuri sana hilo. Nimelipenda.
Haoni kama na viatu vyangu ni vichafu?
Nawapendaga walimu wenye nidhamu kama wewe.
Napenda sana walimu wenye akili za kujiongeza kama wewe. Kwa hiyo si ndo tunaondoka hivyo? Utatuagia kwa wenzako sawa?
Sawa, haina shida malkia wa shule hii.
Bye.
Wanaleta miujiza.
Wanafunzi wachawi hayawe.
Hayawe.
Wanafunzi
Nadhani hao wameondoka hawa. Tutumie nafasi hii kwenda kuwatangazia wanafunzi wengine, au mnasemaje? Ngoja niende mimi mwenyewe basi.
Hivi una hakika na yule mganga wako?
Yule mganga ni kiboko na hapa hakuna kitakachofeli. Niamini mimi.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu sana, wanaleta miujiza.
Wanafunzi wachawi.
E baba kanambia asante, uganga kazi. E mama kanambia asante, uganga vita. E baba kanambia asante wewe, uganga kazi. E baba kanambia asante, uganga vita.
Wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu sana, wanaleta miujiza.
Wanafunzi wachawi hayawe.
Hayawe.
Wanafunzi wachawi.
Msubiri kwanza.
Yalawe.
Mbona madawati yamepungua? Wanafunzi wengine hawapo. Yaani pamevurugika vurugika, kwani kuna shida gani leo?
Tuliwaambia leo sije shule. Yaani leo kuna mapumziko.
Mbona sasa mkutuambia kama leo shule hamna?
Ah. Jana mliwahi kuondoka. Kwa tukasahau kuambia mapema. Kwa sababu ilikuwa ni dharura baada ya nyie kuondoka. Kwa hiyo ikatubidi tuambie wanafunzi ambao walikuwepo na tukajua mtapewa taarifa. Hivyo tu.
Oh, kumbe. Kwa hiyo kesho shule ipo au hamna?
Tulikuwa tumepanga kutakuwa na mapumziko wiki nzima. Yaani wiki nzima kutakuwa hakuna kuja shule. Naona hili litakuwa wazo la kijinga eh?
Kesho shule ipo. Mje kesho shule ipo.
Bye.
Haya, kwa elimu.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu.
Mela! We Mela! Hivi mnafanya nini humo ndani? Eh?
Miujiza.
Wanafunzi wachawi hayawe.
Hivi mna matatizo gani nyinyi watoto? Saizi ni saa ngapi mnajiandaa tu masoti, mnajiandaa tu, mnachelewa shule? Eh? Mnajua kabisa nguvu zenyewe hamna. Alafu mnaleta viburi vyenu. Kwa nini hambadiliki? Ni mwanafunzi gani anaingia shuleni saa 6? Eh?
Ah, mama. Kwani unajua kama mizimu ishampoteza yule mwalimu? Yaani sisi shuleni tunatamba sisi tu, yaani sisi uhuru wa manyani, sisi tunavimba. Yaani heshima ile mama. Yaani fanya kama unaona, ni hakuna mwanafunzi anaotusumbua sasa hivi. Tunaenda muda tunaotaka, walimu wanatunyenyekea. Hey!
Alafu mama, nimekumbuka. Hivi jana tulikwambia kuwa ameleta mganga pale shuleni.
Mganga?
Yaani alafu kulikuwa mna mwanafunzi hata mmoja, tulikuwa tu mimi na Rita. Walikuwa wanataka tupoteze.
Sasa ikawaje?
Mama. Mbona sio kama kuna kitu kibaya kimetukuta? Kama kuna kibaya kingetukuta ungetuona tumesimama hapa tunadunda tumewaka. Ungetuona tunavimba kama hivyo unajua yani ile, yani utawala. Ya mama vipi?
Nyie wanangu lazima mimi nishtuke, najua watoto wangu nguvu hamna. Hata kama mizimu inasaidia, lakini sio kwamba mimi ndo ni fly tu, eh? Wakati mnajua kabisa kwamba mko katika wakati mgumu.
Emela, mwambie.
Yaani mama huwezi kuamini. Yule mganga aligeuzwa kuku mbele ya macho yetu. Shahidi Rita huyo hapo.
Hii mizimu ni kiboko, imejua kusaidia. Sasa hii mizimu ilikuwa wapi kipindi kile kuja kupambana na yule mwalimu kichefuchefu, eh?
Yaani mama, usiniambie kuhusu habari ya yule mwalimu. Mimi mwenyewe nashangaa kwani mizimu ainyonyeshe yule mwalimu. Yaani mama mimi namtamani yule mwalimu. Yaani namtamani yule vibaya mno. Yaani yule mizimu ingemnyoosha kisawa sawa, angeipata pata yule hapa.
Lakini wanangu muwe makini, hii ni vita mjue.
Vita gani mama, kati mizimu inatulinda jamani?
Haya, kama mizimu inawasaidia basi hamna neno, kwani shida iko wapi? Yule mwalimu aliyokuwa na usulubu si ameshaondoka? Sasa hivi nyie si ndio mnatamba? Kwa hiyo shule mnayo na mnatamba nayo.
Yaani mama, Rita na Mela ndo kiboko ya mjini.
Yaani kiufupi tunawakera. Fanya kama unaona.
Mbona tunawakera? Mnanikosha wanangu, nendeni rafu. Nendeni mkitamba. Yaani mnatembea
hapo tu mama, mabosi sisi.
Rita na Mela.
Rita na Mela.
Mungu ni wake, nimejua kuzaa.
Walipofanana na baba zao.
Mwanafunzi mwenyewe ndo huyo. Huyu muuaji mkubwa, kuna mwenzake kichaa mwenzake yupo darasani, wauaji wakubwa wamemaliza walimu shuleni hapa.
Wazo langu lile nilitoa. Sasa naona wazo langu limefanyiwa kazi. Kumbe mawazo yangu sio ya kijinga eh?
Mzee, huyu mwanafunzi muuaji unayemwongelea yuko wapi? Mbona mimi sioni kitu hapa?
Huyu hapo muoni na mwenzake yupo darasani, kamata tuweka ndani.
Mzee, mimi hapa naona maji tu. Wewe ukiniambia mwanafunzi muuaji mimi unakuwa unanichanganya mzee, sikuelewi.
Unaniambiaje maji wakati mtu unamuona huyu hapa? Au mwenzangu umekula rushwa? Kama inashindikana basi nimwite afande mwingine, maana mimi naona unanichanganya akili yangu.
Mzee, ninahisi tu unakuwa huko sawa kichwani. Vitu vingi vinakuchanganya. Kwa hiyo tulia, relax, utakaa sawa tu. Mimi naomba nikuache mzee.
Afande Lama. Afande Lama.
Lama.
Kwa hiyo mama kuja kutukamata, si ndio?
Hapana.
Sogea hapa. Sogea hapa.
Mama. Ha?
Piga magoti.
Ah, eh.
Anza kujigaragaza hapo chini. Anza kushoto. Rudi kulia. Rudi kushoto.
Itabidi tufanye kitu eh?
Kitu gani na wewe bwana?
Nataka tuache mwalimu anadhalilika pale, tukamsaidie. Oh. Itakuwa wazo la kijinga eh?
Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Ukirudia tena kutufuatilia, nitakufanya kitu kibaya. Mwanzoni ulikuwa unatusikiliza, ndio maana tulikuacha. Sasa hivi nakuona umebadilika. Unajizima data, eh? Unajifanya kichaa, si ndio? Sasa sikiliza, achana nayo mambo ya kutufuatilia, tutakufanya kitu kibaya. Hayapotea darasani. Toka.
Wanaleta miujiza.
Wanafunzi wachawi hayawe.
Hayawe.
Wanafunzi wachawi yalawe.
Habiba. Utampelekea madamu Witi hiyo.
Ah, ni kwa ajili ya madamu Witi. Ah, basi sawa, hii imefika hii.
Lakini angalizo, kwa makini mambo yasijakaribika.
Na mwalimu, kwani ushi kunipa jambo lako ukakuta limefika limepinda pinda? Yaani unaponipa jambo lako linafika vile vile limenyooka. Kwa hiyo sijali kuhusu mimi kabisa.
Nilikuwa nakusisitizia tu. Yaani
Ehe, nimekumbuka. Vipi yule madamu wa mwanzo yule alikukubalia au alikuchomolea?
Achana naye yule, anajikuta piskali, anajikuta keki. Mimi nilishaamua kuachana naye. Jitu lenyewe alieleweki, nikata handsome kama mimi. Mimi saizi nimeamua kuhamia kwa Witi. Witi naye akichomoa. Itabidi nihamishe jimbo kwako. Unalionaje hilo? Naona hilo litakuwa wazo la kijinga eh? Hii pesa utampelekea headmaster hiyo. Utamwambia kuna wanafunzi wametoa pesa ya t-shirt, sawa?
Kwa ajili ya mwalimu mkuu. Basi sawa, haina shida.
Haya.
Haina shida kabisa.
Njoo kushoto. Rudi kulia. Rudi kushoto. Sasa sikiliza. Achana na mambo ya kufuatilia. Tutakufanya kibaya.
Good afternoon.
Good afternoon.
Mbona unaonekana una mawazo sana?
Ni mambo tu ya kifamilia.
Basi sawa. Ile kazi ambayo ulinipa kuchunguza wanafunzi wenye mahusiano darasani nadhani nimeitimiza. Na barua zao hizi hapa. Na kuna hela ambayo nikuletea hapa ya Samani ya Dennis. Samani, naziomba hizo barua mara moja, maana nahisi kuna kitu kimechanganyikana.
Hizi si ndo za wanafunzi waliofanya matukio? Sasa nikupe wewe za nini? Na ulizungumza pesa hizo, pesa
Za t-shirt, shati, za shati.
Wahusika wa hizi barua si unawafahamu?
Ndio, ndio.
Sasa kawaite pamoja na walimu wao wa darasa.
Sawa, naenda.
Walimu mwiteni muangalie utovu wa nidhamu wa wanafunzi wenu. Habiba, soma hiyo barua.
Barua ya kwanza isemavyo: maombi ya jibu langu Amina, ni muda sasa umepita tangu nikwambie kuwa nakupenda. Hivyo basi nilikuwa naomba jibu langu haraka iwezekanavyo.
Nani aliandika barua hiyo?
Wako Festo.
Ah, Festo. Wewe ndio bwana Festo. Mbona unaleta mtihani hapa shuleni, matatizo shuleni? Angalia hali ya wazazi wako walivyo. Tena wanapambana, wanajikamua kwa ajili ya kusomesha wewe. Leo umefikia kufanya utumbo shuleni namna hiyo. Mwalimu Suleiman, ndio mnavyofundisha wanafunzi wenu?
Mimi sijawahi kufundisha ujinga wa namna hii. Nawezaje kumfundisha mwanafunzi njia ya kuandika barua analogi? Sijawahi mimi. Kwanza mimi darasa langu halina wanafunzi domozege. Atakuwa ni mwanafunzi wa mwalimu Witi huyu.
Mwalimu, siwezi kufundisha ujinga huu darasani.
Ina maana huyu mwanafunzi kajileta mwenyewe hapa shuleni? Maana wote naona mnamkataa.
Ni mwanafunzi wangu.
Ina maana hivi ndivyo unavyomfundisha darasani kwako?
Kwa kweli mwalimu, mimi siwezi kufundisha ujinga huu darasani. Labda itakuwa ni ujinga wao tu wenyewe.
Habiba, soma ile barua ya pili. Mbona usichanganya changanya? Hebu leta ile ya kwanza uliyosoma. Lete huko hiyo usome mwanzoni.
Soma ya pili.
Majibu ya ombi uloniomba. Mimi kwa akili zangu timamu nimekubali ombi lako. Ninakupenda pia, lakini nikuombe utulie, maana naambiwa una mambo mengi sana.
Na hiyo kaandika nani?
Wa kwako mpendwa Amina.
Wewe Amina, mimi nilikuwa nakuona wewe ni mpole hapa shuleni, kumbe ni mshenzi kiasi hicho. Alafu hizo barua ziko tatu hapo, umewaleta wawili, huyo mwingine yuko wapi? Soma hiyo, alafu kamlete muhusika, na hiyo ya pili ilipo ilete kwa barua. Soma. Mbona unachalia chalia? Soma hiyo barua.
Wewe si usome?
Amina, achukua.
Au unataka nisome mwenyewe? Leta nisome.
Acha soma.
Ombi la kutaka kuwa nawe kimapenzi. Mwalimu Witi.
Mungu wangu. Wanaume wanafunzi wamepinda. Wanamtaka mpaka mwalimu.
Bila shaka uko mzima wa afya. Bila kupoteza muda, mi ni mzima wa afya kabisa. Kiukweli wewe ni mwanamke wa tofauti kabisa, kuanzia sura na namna unavyoishi tangu siku ya kwanza nilipokuona. Kuna namna nilihisi utofauti katika mwili wangu uliojaa hofu na msisimko wa hali ya juu. Na ndiyo siku ya pekee niliyogundua kuwa nakupenda. Nilijaribu kujizuia kutoonesha hisia zangu kwako, lakini kumbe mapenzi ni sawa na kikohozi, hakizuiliki. Lazima tu utakohoa hata ufiche vipi. Hivyo basi, sina budi kukutamkia kuwa nakupenda mwalimu, na kama hutojali tuwe wapenzi kabisa, maana sina nia mbaya juu yako. Wako mpendwa, Mwalimu Selemani.
Lete hiyo barua. Nendeni mtawaiteni. Mwalimu wetu, hebu tuache kidogo. Mwalimu Selemani, basi wewe nenda, nishajua shida iko wapi. Halo kiongozi. Nimekupigia simu kukujulisha kuwa mimi kuanzia leo sio Mwalimu Zomboko. Kiongozi, nitakupigia, wala usina wasiwasi. Zomboko, ni wewe?
Amerudi. Wanafunzi wamekupoteza. Karudi mzima afya, tunamuona.
Zomboko, ni wewe?
Kuna nini bwana?
Ni yeye.
Sisi tulijua umekufa.
Nimekufa?
Ha? Kwani hujui? Hey.
Mbona mnanichanganya kivipi yani?
Tujue wanafunzi wamekumaliza.
Nani animaliza mimi? Yaani mimi animalize? Nyinyi mna matatizo nyinyi. Kwanza mimi hizo imani zenu mimi siziamini. Headmaster baba, samani sikukuaga. Mimi niliondoka kwa matatizo yangu binafsi. Nikaondoka kwenye familia kimya kimya kwa sababu ilikuwa ni dharura. Nimekaa zangu kwa siku mbili ila sijapotezwa na mtu yoyote. Yaani Zomboko nipotezwe na wale vichaa. Ala. Bwana. Ebo. Mnanichukuliaje mimi? Mwalimu, naomba nikaendelee na majukumu yangu. Na kama nikikuta kuna watoto wengine bado na nidhamu mbovu, basi bakola na adhabu nyingine.
Nenda kachape kazi mwanamume.
Jamani, inawezekanaje?
Ndio imeshawezekana sasa.
Jamani, Mwalimu Zomboko karudi. Mmemuona?
Tumemuona.
Tumemuona.
Tumemuona. Kiukweli jambo la kumshukuru Mungu. Kikubwa karudi buheri wa afya. Tumshukuruni Mungu.
Ni jambo ambalo hatutarajia kabisa.
Sio siri.
Guys, Teacher Zomboko is back again.
So right.
Jamani, jamani, mimi naona kabisa yule sio Teacher Zomboko yule. Lazima ni watoto wamejibadilisha wale. Unaona itakuwa ni wazo la kijinga.
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani huyu?
Zomboko. Unakwenda?
Naingia darasani kwangu hapo.
Kwenye darasa lako wanafunzi wote hawapo.
Wameenda wapi tena?
Wamefukuzwa na wale wanafunzi wachawi wale. Wanadai kuwa leo wanataka kubaki peke yao, hawataki wakae na mwanafunzi yoyote yule. Wanasema kwamba wanawapigia kelele. Hivyo basi tumeamua kuwagawanisha katika madarasa mengine, na kama unataka kufundisha ni bora ukafundishe katika madarasa hayo.
Bwana. Kwa hiyo wanafunzi kwenye darasa langu wamefukuzwa wote.
Ndio maana yake.
Ala. Bwana. Kwa hiyo hao wanafunzi washenzi washenzi wapo au wameshaondoka?
Bado wapo, lakini naomba usiende kuingia, maana watakufanya kitu kibaya sana.
Kitu kibaya gani? Wamfanyie nani? Mimi Zomboko? Wewe unijui vizuri mimi wewe. Si wapo mdarasani?
Wapo.
Okay, sawa. Ala. Ebo.
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Ninyi vichaa, nataka mniambie ni nani aliyewaruhusu muwafukuze wanafunzi kwenye hili darasa langu?
Wewe nikakupa ruhusa.
Kumpiga huyo.
Wewe unasemaje wewe? Eh? Wewe unanijibisha mimi? Alo, nyinyi mmenisahau eh? Eti mmenisahau nyinyi, si ndio? Ina maana kuwa kumbe mimi nikiondoka, nyinyi uwaga mnageuza hii shule kama ni ya kwenu, si ndio? Uwaga mnajifanyaga nyinyi kama ni walimu. Alafu hivi walimu kwenye shule hii ni wana akili kweli? Hivi nakuwaje mtu mzima mwenye akili zako kaendeshwa na vitoto vijinga vijinga kama hivi? Eti wachawi. Wachawi mtakuwa nyinyi? Ni ujinga ujinga na upumbavu upumbavu tu, shenzi tu. Nyie shenzi nini? Sasa nasema hivi, uchawi mwisho kwenu, shuleni kila mtu mtiifu. Pumbavu zenu. Makola zile. Haya we, shika pale. Shika pale we mtoto, usinitafutie lawama mimi. Sogea hapa. Njoo hapa. Njoo hapa wewe. Jamani, njoo hapa. Shika hapa. Ah! Ah! Mungu nipe uvumilivu, hasira zisinizidie nikawaumiza hawa watoto. Shika! We kamata hapo. Nyinyi si wachawi, si ndio? Leo ndo nataka nione sasa huo uchawi wenu. Kamata hapo. Shika. Shika hapo. Wewe usiniangalie angalie, shika hapo nimekwambia.
Umefanya nini? Umefanya kitu gani wewe?
Kwanza samahani. Kipindi unanipa barua, mi mwenyewe headmaster alinipa kazi ya kufuatilia wanafunzi wenye mahusiano darasani. Hivyo basi, badala ya kuchukua ile barua niweke kwenye shati ili nimpelekee Madamu Iti, alafu ile hela ulionipatia nichanganye na zile barua nimpelekee headmaster. Yaani nimejikuta ile hela ndo naweka kwenye shati na ile barua nachanganya na zile barua zingine. Yaani nimejikuta nikichanganya mafaili kabisa. Kwa hata sikufanya kusudi.
Umeharibu kila kitu. Yaani mambo yote yameharibika. Lakini naona kijaribika kitu, kwa sababu ujio wa Ticha Somboko umebadilisha mambo yote. Nadhani hata kichwani mwa headmaster jambo atakalokuwa analiwaza ni ujio wa Ticha Somboko. Maana yeye ndio habari ya mjini kwa sasa na shule nzima inataharuki kwa hilo.
Mwalimu Selemani, hivi hicho ulichokifanya ni nini? Huoni kama unajizalilisha?
Hakuna cha kujizalilisha kwenye mapenzi. Mimi nilichokifanya wala sio kitu kibaya. Nilikuwa nafikisha hisia zangu tu, yaani kile kilichokuwa ndani ya moyo wangu ndicho nilichokuwa nakifanya. Lakini sioni kama nimefanya kitu kibaya. Ni vile tu imemfikia mwalimu mkuu. Lakini kiujumla sioni kama nimejidhalilisha hapo.
Sasa kama lengo lilikuwa ni kunifikishia yale huko moyoni, ulishindwa kunifuata? Huo si ushamba huo? Hayo ni mambo ya kizamani. Wewe sasa hivi una utoto gani wa kushindwa kunifuata kuniambia? Mpaka kuniandikia barua, mpaka yanafika ofisini. Wote tunaonekana hatuna akili timamu.
Yaliyopita si ndwele, tugange na yajayo. Vipi? Umenifikiria? Jibu langu vipi?
Hebu kwenda huko, umeshanizalilisha huko afu sasa hivi jibu langu jibu gani? We vipi?
Wesa, kwani nilikwambiaje? Si nilikwambia kila unaponiona uje ufute viatu vyangu?
Kwenda zako huko, wala unitishi kwa lolote. Yaani mimi na utu uzima au nije nilambe viatu vyako? Tena unikome wewe, mwanafunzi mjinga sana. Nitakuchalaza mikwaju mpaka ukome wewe.
Ha? Unaona mjibu nani hivyo?
Nakwambia wewe.
Ah, kwa hiyo mama kunijibu mimi hivyo. Sasa nitakuonyesha.
Sikiliza, au nitishi kwa lolote wewe. Hapa hakuna cha uchawi wala hakuna cha nini. Ticha Somboko ndo habari ya mjini.
Wewe, mbona namjibu hivyo yule mwanafunzi? Unatafuta balaa?
Balaa gani? Wale saizi hawana maajabu yoyote.
Kama wamemshindwa Ticha Zomboko, hiyo inamaanisha hawana jipya saizi, hawana nguvu yoyote.
Nafikiri kama amemshindwa Ticha Zomboko, haya na wewe watakushindwa? Au unadhani Ticha Zomboko yeye anaweza kutulinda sisi wote hapa? Mwenzako anajilinda yeye kama yeye kwa sababu ana kinga zake. Au uliambiwa Ticha Zomboko yeye mganga kwamba anaweza kulinda shule nzima? Sasa wewe unachokitafuta utakipata. Nenda kamuombe yule mtoto msamaha, la sivyo utaisha.
Hapo kweli nimejichanganya eti eh? Ngoja nikaombe msamaha.
Wewe msubiri kwanza. Unataka kufanya nini? Wewe umeniambia mimi sina lolote, kwa hiyo niache.
Nahisi leo nimeamka vibaya leo. Tena nahisi kuna mtu kanipa akili zake, maana zile hazikuwa akili zangu zile kabisa yani.
Bwana. Ase, nilichokiona hapa ni macho yangu au ni nini? Selemani, imekuwaje?
Yaani usichokijua huyu mwanafunzi ni mchawi huyu. Na alishaniamrisha nifanyage hivi kila ninapomuona. Yaani ukikataa, alishasema ya kwamba kitatupata kitu kibaya. Sasa na sisi kwa kuokoa maisha yetu inatubidi tufanye hivyo tu. Lakini pia wao ndio mamalikia wa shule hii.
Bwana. Ala. Ebo.
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Mizimu ya ukae, mizimu ya wachawi, kwanza kabisa tumekuja kushukuru kwa kipindi cha katikati mlichotusaidia mkampoteza yule mwalimu. Lakini licha ya msaada mliotupa wakulu, yule mwalimu amerudi tena tena, amerudi kwa kasi ya ajabu. Amekuwa kama chizi wakulu, amekuwa mwenda wazimu, hasikii lolote. Tunaomba mlivyotusaidia mwanzo, mtusaidie tena wakulu, kumpoteza kabisa yule mwalimu wakulu.
Kwanza niambie tu, hamna msaada wote tuliotoa. Ndiyo, kwa sababu yule mtu hakupotezwa wala hatujampoteza. Aliondoka kwa sababu zake mwenyewe binafsi, wala hakuna chochote sisi tulichokifanya.
Sasa mbona siwaelewi wakulu? Kwa hiyo hii hali itaendelea tena kama zamani?
Kama vile vile nilivyowaambia, subirini siku zetu zifike, nguvu zetu zitarudi. Ila kwenye kipindi hiki tutasaidia kwenye upande wa njozi. Tutakuwa tunamwotesha ndoto mbaya kupunguza makali. Japokuwa mlisema hiyo haijasaidia chochote. Kwa hiyo mimi nashauri kama nilivyowaambia mwanzo, subirini siku zifike, nguvu zetu zitarudi kwa elimu. Lakini sisi sio sababu yule mwalimu kuondoka au kupotea. Aliondoka kwa sababu zake mwenyewe binafsi.
Mama.
Nafikiri nimesikia mizimu ilivyosema. Nilishaambia hapo nyuma kwamba kuweni wapole, balini ujinga, Mpaka hapo nguvu zetu zitakaporudi. Mnachotakiwa kufanya, msishindane kabisa na yule mwalimu kwa sababu mtaumia nyinyi wenyewe. Kwa sasa hamna nguvu, mtakuwa muwe wapole. Sawa wanangu?
Ah mama, itakuwa ni aibu kubwa sana ambayo hatuwezi kuvumilia. Yaani mara 10 tusiende shule mpaka tutakapopewa nguvu zetu, kuliko tukaenda kupata hiyo fedhea.
Sasa kama hamwezi kunyenyekea au mna nguvu nyingine za ziada ambazo mimi sizijui. Mizimu imeshasema hamwezi kupata nguvu mpaka pale itakapotaka yenyewe. Sasa nyinyi mnachotaka kupambana ni kitu gani?
Mama, bora tu tusiende shuleni. Kuliko kwenda shuleni kwenda kudhalilika na yule mwalimu tena. Ah, hapana.
Kweli mama, kwa sababu shuleni tunaheshimika mno. Sasa tuende tena tukaanze kuleta heshima hizo si fedhea jamani?
Kwa hiyo mmeamua hivyo. Hamtoenda shule mpaka hapo mtapopewa nguvu zenu, si ndio?
Ndio mama.
Alafu kingine mama, afu hiyo mizimu kama wamemshinda yule mwalimu so aseme, eh? Haiwezekani mganga wamgeuze kuwa kuku. Siku ile Mela askari amekuja pale shuleni wamemfanyia vitimbo, askari kakimbia. Kwa nini yule mwalimu anamshindwa? Wao tu wa kweli bwana, wasituchoshe hapa.
Wewe usitake kuleta laana ambayo huwezi kuibeba. Unaiongelea mizimu, mizimu ina taratibu zake. Nyie fanyeni taratibu mlizoambiwa tu, sio kuanza kuongelea ongelea mizimu.
Kuna ukweli usemwe tu mama, kama wamemshindwa yule mwalimu hawamwezi, wewe wawazi tu jamani. Tunazungushiana.
Hao mambo ya mizimu achaneni nayo, msitaki kuleta mabalaa mengine. Mimi nimekubaliana na nyinyi kwamba mtoenda shule mpaka hapo nguvu zenu zitakaporudi. Kwa hiyo kaeni hapo, nguvu zenu zikirudi mtaenda kuonyesha huo wanawake wenu, lakini kuongelea mizimu aswa wewe Lita, we tengua hiyo kauli yako.
Sawa mama.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu.
Habari yako mama? Ni siku moja imepita sasa bila hawa watoto kuja shule. Shida itakuwa ni kitu gani? Maana sijapewa taarifa yoyote mimi kama mwalimu.
Wewe uambiwe kama nani?
Ina maana mimi unifahamu ni nani? Sikiliza mama, nikwambie kitu. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kubishana na wewe wala kugombana na wewe. Nilichokifata ni kitu kimoja tu. Nichukue hawa watoto niondoke nao shule sasa hivi.
Wewe unajua ni sababu gani wasababisha wasiende huko shule?
Hawana sababu yoyote wala hawana changamoto yoyote ambayo imewasababisha wasije shule hawa. Wangekuwa na changamoto yoyote wangenipa taarifa mimi mwalimu wao wa darasa au mwalimu yoyote yule. Ila kukaa kwao kimya na kutokutoa taarifa kwa mwalimu yoyote yule inaonyesha kuwa wamedharau na wamefanya makusudi. Sasa mimi sitaki kugombana wala kubishana. Ninachokifanya namchukua huyu naenda nayo shule, alafu huyo mwingine huyo nitamrudia.
Wewe mwalimu unanitafuta wewe? Unachonitafuta. Hey, wanengeneka wewe. Hey, ha! Wewe. Ha! Ha! Hey. Ha! Yaani ameenda naye. Hivi mkalukalu kamenyanye. Kamenya kisi. Nipili kiwa chikomatichi pisi. Nitakwanyala na munwanye. Ha! Hey, subiri.
Wanaleta miujiza.
Wanafunzi wachawi hayawe.
Hayawe.
Leo sihitaji kuongea na mzimu ukiwa kwenye umbile la kitoto. Nahitaji kuongea na mzimu ukiwa kwenye umbile la utu uzima.
Wanafunzi wachawi.
Mzimu hii imekaaje? Unajua haiwezekani wanangu wanapokutana na majanga, mfano Mganga amekuja, mmemgeuza kuku. Mapolisi wamekuja kuwakamata watoto wangu wawapeleke jela, mmewasaidia. Lakini kwa nini kwa huyu mwalimu imekuwa ni ngumu kuwasaidia? Tulijua mara ya kwanza alivyopotea, nyinyi ndio ilikuwa sababu ya yeye kuondoka. Kumbe la, hamkufanya hivyo. Na nyinyi wenyewe mmethibitisha hilo kwamba mkuhusika na kupotea kwake. Sasa msaada wenu mbona nyinyi haueleweki? Mara kuna upande unapatikana, upande upatikani. Yule mwalimu mmeshindwa kumfanya lolote mpaka anakuja kunifanyia vurugu nyumbani kwangu. Nyinyi mkiwa mnaangalia tu. Eh? Mzimu, sitaki kuwavunjia heshima, ila nauliza, mmemshindwa?
Kwanza natakiwa mfahamu ni jukumu letu sisi kuwalinda wakati wa matatizo.
Sasa si ndio hilo tatizo lilotokea? Huyo mwalimu ndio tatizo kubwa, mimi na familia yangu, yeye ndio kikwazo.
Hapana, hapana, yeye sio tatizo. Matatizo tunazungumzia sisi ni yale matatizo makubwa makubwa. Kwa mfano, yule mganga alipokuja angewachukua watoto na kuwapa kifungo cha maisha, angewachukua na kuwatia kwenye chupa na kwenda kuwatupa baharini. Isitoshe, wale polisi walipokuja wangewapa kesi ya mauaji, wangekwenda kuhukumiwa kifungo cha maisha. Hayo ndio matatizo tunaongelea sisi na mambo mengine makubwa makubwa. Lakini unapoongelea swala la kuchapa watoto shuleni, hilo sio tatizo, ni adhabu tu ambazo ni za kawaida na ni adhabu ambazo wanapewa na wanafunzi wengine, sio wao tu. Na hata wakipewa adhabu hakuna kinachoharibika kwao, hawaathiriki na chochote, tofauti na vile vitu vingine vingetokea vingeleta matatizo kwao. Sasa kwa vile wao wamejitengenezea namna ambayo hawataki kupigwa, hawataki kufanya kazi, wakataza kufanya hilo, lakini sisi sasa hatuwezi. Kuna muda inatakiwa dunia tuiache ijiendeshe yenyewe, na linapotokea swala la kuwadhuru watoto lazima tusimame, kwa sababu sisi hatujawapa hizo nguvu ili watoto wasiwaadhibiwe shuleni. Tumewapa hizo nguvu ili wajikinge. Hivyo ndio chama kinataka. Kwa hiyo hivyo vingine ambavyo mmeamua kujiongezea wenyewe, hivyo ni vya kwenu. Sisi tutasimama pale pale ambapo tunastahili kusimama.
Oliemwe kama mtakumsakilanye anye nikolatiki babura eh? Wakaruka mnisakile hata mutu aotoera.
Wanafunzi wachawi.
Ticha, hawa ndo wanafunzi waliochelewa kuja shule kwa siku ya leo.
Safi sana, umefanya kazi nzuri. Unaweza ukaingia darasani ukaendelea na masomo. Haya, nyinyi wachelewaji, shikeni hapo chini hapo. Ah, wewe na mchelewa, kimbia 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 kimbia. Lala hapo chini, jiunge na wenzako hapo. Yeah, laleni chini wote hapo. Wewe na mchawi changamka, wewe ndo kawaida yako wewe, mshenzi sana wewe. Kimbia, changamka. Haya, laleni chini wote hapo. Wote. Haya, wewe shika vizuri hapo. Shika shika.
Mwalimu, naomba unisamehe. Imetokea tu bahati mbaya nikachelewa, lakini siku nyingine nitajitahidi nitawahi.
Wewe unafikiri mimi siwajui nyinyi vizuri? Kwanza yule mwenzako yuko wapi na yeye?
Yupo huko.
Wapi?
Yupo huko nyuma.
Anakuja kama misi, si ndio? Sawa sawa. Leo mtaisoma namba, ashike, wewe shika hapo.
Yaani mwalimu, kuanzia sasa hivi na kweli nitabadilika. Nitakuwa mpole. Yaani mwalimu, sasa hivi tumepanga kile utakachoniambia nitakifanya, sitaleta tena jeuri. Sasa hivi sitakuwa mtukutu tena mwalimu. Sasa hivi sitakuwa tena mjeuri, nitakuwa nafanya vizuri, sitakuwa tena nawakaidia, nitakuwa nakuja asubuhi mapema shuleni.
Nitakuwa sielewi tena. Madam, sasa hivi nimebadilika. Sitakuwa tena na wajauria, sitakuwa tena na dharau, nitakuwa na waheshimu. Sasa Selemani, niombe msamaha. Sasa hivi nimebadilika, sitakuwa tena mjeuri. Msamaha, niamini.
Unaweza kwenda, nimewasamehe.
Asante mwalimu.
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani kwani?